Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Za uzima.
Ni nzuri, nashukuru Mungu.
Amina. Christopher Mwahangila unafahamika sana Uyole. Nadhani kwa sehemu naweza nikasema ni nyumbani. Lakini watu wanakusubiri kwa hamu, wakisikia matangazo yako kwamba Christopher anakuja Mbeya, wana shauku kubwa na wanauliza. Sasa wewe unalichukuliaje jambo hili?
Kwanza nimesikia vizuri sana kuwepo nyumbani. Ni miaka mingi tumeondoka, tunakuja, tunaenda, lakini unasikia vizuri kuitwa nyumbani tena kwamba njoo ufanye kitu. Naweza nikasema kwamba nimejipanga vizuri na mimi niko tayari kusimama kwenye mkutano kuhudumu, na ninaamini watabarikiwa na mimi pia nitabarikiwa. Kwa hiyo nimesikia vizuri kuwepo nyumbani kwenye mkutano.
Amen. Asante, lakini nikuulize swali kidogo. Watumishi wa Mungu wengi tunaenda, tunashuka, tunapanda, lakini kwako imekuwa ni sehemu tunaanza, tunazidi kwenda utukufu hadi utukufu. Nini siri kubwa, mtumishi wa Mungu?
Siwezi kuwa na cha kusema kikubwa sana kuhusiana na hilo kwa sababu nadhani ni mpango wa Mungu mwenyewe, ile ya kwamba ukae, lakini na namna ambavyo wewe mwenyewe umekaa na Mungu na unavyotumika, jinsi ambavyo umeweza kuheshimu kile Mungu amekupa, nadhani ni hicho. Hakuna kitu kingine cha ziada kwamba ninafanya nje ya hicho. Kwa hiyo ninaheshimu kile Mungu alichonipa na ninakiombea, ninatamani kiende mbali zaidi.
Asante. Watazamaji, mnasikia kwamba anasema anakiombea. Watumishi wa Mungu kwenye maombi, asilimia kubwa ni changamoto. Naweza nikasema yawezekana unaomba kweli, kwa sababu tunaona hata namna ya nyimbo zinavyokuja, namna unavyohudumu, naweza nikakubaliana na hilo. Lakini watumishi wa Mungu mara nyingi anapenda maisha fulani, akifika sehemu aone labda watu wamejaa kiasi gani, apate picha ndipo aje kufanya huduma. Lakini sijapata swali hilo wala sijaona sababu ya kuuliza kuna watu, kuna nini. Hebu nipe siri ya huduma yako. Kwa nini huna mambo kama hayo?
Kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu na sio mwanasanaa. Kwa hiyo sifanyi show off. Ya, sifanyi maonyesho, yani kwamba nakuja nifanye nikute watu niwaonyeshe, hapana. Hata Biblia inasema walipo wawili watatu Mungu yuko katikati yao. Kwa hiyo ina maana hata ningekuta watu wako 10 au watu wako 5, ili mradi wanatamani kusikia habari njema, mimi nitawaambia habari njema, na watakaomfuata Yesu watamfuata Yesu, na wale watakaokubali kuokoka ndio itakuwa kusudi la sisi kuja kwa ajili yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba liwe kusanyiko dogo, liwe kusanyiko kubwa, sisi au mimi huwa ninaenda na nasikia amani kabisa kuhudumu kwenye mazingira hayo.
Asante, asante. Mungu awabariki sana. Tutaendelea tena. Mungu awabariki sana. Asante.
Amina.
Amina.